Pokea kwa jina la Yesu. Pokea ajira mpya. Pokea kurudishwa kazini. Pokea uzao wako ubarikiwe. Baraka, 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 baraka. Baraka haiwezi kwenda palipo na ukuta. Ukuta ni kutosamehe, kisasi. Umeelewa? Hasira ya zamani, kukumbuka ya zamani mabaya, kumbuka mazuri basi. Mwambie mwenzako na wewe kumbuka mazuri. Tuko pamoja hapo. Sasa anaposema baraka kwa watoto wako kwa nini? Inakuta haki ya Mungu. Mimi nikitoka hapa napita polisi. Unajidanganya. Baraka ni kwa wenye kusamaha. Baraka! Baraka! Kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ninapogusa baraka, nagusa watoto wote. Walio shuleni, walio mbali. Haiwezekani amsha vitu wewe mkono. Wewe ulisema si umepata chuo. Ukiangalia hawezi kupiga spidi, amsha mkono na watu wameshaoa wengi huko. Unatengwa nini? Na macho. Eti nenda usome, ulewa kwa nini? Soma uje ulewe. Wao wakina nani? Wakina nani? Nani? Kuna Jofu amebado huku chuo wangu. Ukiangalia hapo amepiga grade 3, vyuo vinamtafuta. Wa wana hawajapata. Ni neno baraka. Ni neno furaha. Ni neno baraka. Haya, pokea baraka basi. Pokea baraka. Pokea baraka. Nafuta mitihani ya kusapu kwa jina la Yesu. Nafuta mitihani ya kusapu kwa jina la Yesu. Yeye madaktari bingwa bado amsha mikono hapa ambao unachukua ubingwa. Nafuta hiyo mitihani ya kusapu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono wote tutaungana nao. Nagusa mikono hiyo kwa ajili yako na watoto wako. Mikono hiyo hakuna atakayerudi nyuma bali aende mbele. Hata kama uko kwenye bahari ya Shamu, hata kama uko kwenye mto Yordani, Mungu aliutenga katika neno. Mungu aliutenga katika neno. Mto Yordani ni hizo changamoto zako. Mto Yordani ni hizo misukosuko yako. Mto Yordani ni hayo vifungo vyako. Bendera iliyo mbele yako na isambaratishe kwa jina la Yesu Nazareti. Na isambaratishe kwa jina la Yesu Nazareti. Bendera yoyote ile katika mafanikio, katika maendeleo yako, katika milango yako, bendera inayofunga ajira, kinachoiba mauzo, sema moto ukichome, moto ukichome. Kinachoshika kalamu, moto ukichome. Kinachoshika daftari, moto ukichome. Nyosha mikono tulia, nyosha mikono tulia. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea. Naachia moto kwenye vidole hivyo. Kama umevalishwa pete na Freemason, kama umevalishwa pete na wachawi, kama umevalishwa pete na mizimu, kama umevalishwa pete na Freemason, naivua kwa jina la Yesu. Naivua hiyo pete ya Freemason. Naivua hiyo pete. Kama umeenda kanisa lolote lile, kumbe sio kanisa la Yesu. Kama umeenda kanisa lolote lile, kumbe sio kanisa la Yesu. Wamekuvisha chochote kibaya, wamekuvisha chochote kibaya, gaunguza kwa moto la Mtakatifu. Holy fire! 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 Kama umeenda kanisa lolote lile, wanajidai kanisa la Yesu, kumbe sio la Yesu. Yawezekana ni la Freemason. Yawezekana umeenda makanisa ya shetani, wamekuvalisha mapete, wamekuvalisha vitu gani? Kwa jina la Yesu Nazareti, hata iwe ni babu yako, hata iwe ni nani, Holy Ghost fire! Haiwezekani, haiwezekani. Wanataja jina la Yesu, kumbe ni wasanii. Narudia, kama umeenda kanisa lolote lile, umeenda kwenye chama chochote kile, Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mikono. Nisikilize. Shusha mkono kwanza tuelewane. Shusha mkono tuelewane. Tumekuja kumwona Yesu, uweza wake na nguvu zake. Mmesoma kwenye tangazo la mkutano limeandikwa tuje tuone uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Sio kusikiliza historia ya Yesu. Sio kusikiliza historia ya Mungu kwamba alikuwa Mungu, Mungu alisema, Mungu alisema. Tunakuja kuona uweza wa Mungu na nguvu zake katika neno kwa jina la Yesu. Sema Yesu, najua umeshika mikono yako. Angalia, sema wamenivalisha hii pete. Hii pete hii ya Freemason. Hii pete ya kuzimu. Hii pete ya waganga. Na kwa ya kwako Yesu. Sema walionivalisha, sema naivua. Angalia, sema kwa jina la Yesu kabisa. Vua, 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 vua. Unapovua nyosha mikono tu, wewe vua. Choma mara moja. Chomoa. Tu chomoa mara moja hapo tulie. Chomoa kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Hamjanielewa, nimesema unapochomoa wewe acha. Sema usifumbe macho, angalia tukisema. Sema kama kuna mtu amenivalisha pete ya kiuchawi, pete ya Freemason, pete ya kuzimu, pete ya makaburini, pete ya mtu aliyekufa. Sema naikamata kwa jina la Yesu. Kamata hapo. Sema naungana na mtu yule bali kwa jina la Yesu. Angalia, sema naichoma kwa jina la Yesu. Kama fanya hivyo mkono, kama fanya hivyo, kama fanya hivyo. Asante Baba. Nafuta hizo pete. Maana unapovalishwa pete na jini la kiume, umeolewa na jini la kike, hiyo pete naivua huko kuliko. Hiyo pete naivua. Hiyo pete ya jini la kike uliolewa au jini la kiume au la makaburini, umevalishwa moto kwenye pete hiyo. Holy Ghost, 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 Holy Ghost. Fungua macho, fungua macho, sema leo ni siku yangu. Ninaomba wageni ambao wamesali leo au Jumatano ndio mara ya kwanza wasimame laini ya mbele. Kama you are willing, simama laini ya mbele kama wewe ni mgeni wa leo au wa Jumatano. Sema kama kuna mtu katika maisha yangu, amenivalisha pete ya umaskini, ni pete la umaskini, pete ya umaskini, pete ya magonjwa, pete ya mateso. Sema kwa jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, haiwezekani. Nikitaka kununua kiwanja mambo yanaharibika. Nikitaka kununua gari mambo yanaharibika. Nikitaka kufanya mtihani mambo yanaharibika. Yesu tetee. Kamata hiyo pete. Sema hii pete hii. Kamata hiyo pete. Sema hii pete hii walionivalisha ya kuzimu, ya baharini, ya kwenye mwezi, ya ziwani, yoyote ile, kwa jina la Yesu nimeikamata. Sema naungana mtu alibali kwa jina la Yesu. Sema navua, vua, vua, vua. Nyosha mkono juu. Kama sikia, kama mkono. Tembea. Baba tembea. Baba tembea. Baba tembea.